DW. Habari za Afrika.
Nairobi. Polisi ya Kenya imetangaza leo Jumatatu imemkamata mshukiwa wa mauaji ya kupanga baada ya kugundulika miili ya watu tisa iliyokatwakatwa vipande na kutupwa katika dampo la kutupa taka mjini Nairobi. Mkurugenzi wa kitengo cha kuchunguza matukio ya uhalifu Mohamed Amin amewaambia waandishi wa habari kwamba mshukiwa mkuu wa tukio hilo la kutisha alikamatwa leo asubuhi. Amemtaja mshukiwa huyo kama muuaji anayepanga kuwaua watu na ambaye hajali uhai wa binadamu. Polisi imesema mshukiwa huyo amekiri kuwaua wanawake 42. Mogadishu. Watu tisa wameuawa katika shambulio la bomu lililofanywa dhidi ya mgahawa mmoja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, jana Jumapili. Shambulio hilo la bomu la kutegwa ndani ya gari lilitokea katika mgahawa huo uliokuwa umefurika mashabiki wa soka waliokuwa wakifuatilia mchuano wa fainali ya Kombe la Mataifa ya Ulaya. Watu 20 walijeruhiwa kwenye tukio hilo, kwa mujibu wa Mohamed Yusuf ambaye ni afisa wa idara ya usalama wa taifa. Kwa mujibu wa afisa huyo, mgahawa huo ulikuwa umefurika watu na hasa vijana waliokuwa wakitazama fainali kati ya Uhispania na England. Hakuna kundi la wanamgambo lililodai kuhusika na shambulio hilo la bomu, lakini shirika la habari la taifa nchini Somalia limesema kundi la Al-Shabab lenye mafungamano na Al-Qaida limehusika. Kigali. Mamilioni ya Wanyarwanda wameteremka vituoni leo kupiga kura katika uchaguzi wa rais. Rais aliyoko madarakani Paul Kagame anatarajiwa kushinda na kuendelea na utawala wake wa mkono wa chuma kwa miaka mingine 5 ijayo. Kagame anayeiongoza Rwanda tangu alipomalizika mauaji ya kimbari mnamo mwaka 1994 anakabiliana na wagombea wawili tu katika uchaguzi huo baada ya wakosoaji wake wengi maarufu kuzuiwa kusimama kwenye uchaguzi huo. Frank Habineza anayekiongoza chama cha Kijani na mgombea huru Philippe Mpayimana ndio wapinzani pekee walioidhinishwa kupambana dhidi ya Kagame katika uchaguzi huo. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock leo anajiandaa kuelekea kanda ya Afrika Magharibi ambako anatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mataifa ya Senegal na Ivory Coast. Baerbock anatarajiwa kuimarisha ushirikiano na mataifa hayo kudhibiti ukosefu wa uthabiti unaoshuhudiwa sasa katika eneo la Sahel na atakutana usitanuke katika maeneo mengine ya ukanda huo. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Ujerumani ambaye atakuwa Senegal leo Jumatatu atakutana na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Senegal Yassine Fall pamoja na Rais Bassirou Diomaye Faye mjini Dakar. Baerbock amesema Senegal inaweza kuwa msuluhishi muhimu katika kanda hiyo. Baerbock kesho Jumanne atakwenda Ivory Coast na ziara yake hiyo ya Afrika Magharibi inakuja katika kiwingu cha wimbi la ukosefu wa utulivu katika eneo hilo ambako baadhi ya waangalizi wamesema imechochewa zaidi na mapinduzi ya kijeshi yaliyoshuhudiwa Mali, Chad, Guinea, Sudan, Burkina Faso, Niger na Gabon mwaka 2020. Nairobi. Serikali ya Kenya inapanga kupunguza matumizi yake kwa asilimia 1.9 na kuongeza nakisi ya matumizi yake ya mwaka 2024 na 2025 kwa asilimia 3.6 ya pato jumla la nchi katika bajeti iliyofanyiwa mabadiliko. Hayo yameelezwa na mweka hazina wa serikali wiki kadhaa baada ya serikali kulazimika kuifuta nyongeza ya bajeti ya mwaka 2025 kufuatia maandamano makubwa ya wananchi. Rais William Ruto wiki iliyopita alilifuta kazi kiasi baraza lake lote la mawaziri na kuahidi kuunda serikali ya mseto katika hatua mpya ya kutimiza madai ya waandamanaji. Bunge la Kenya linatarajiwa kukutana tena wiki ijayo na litahitajika kujadili na kupitisha bajeti ya dharura iliyosainiwa na mweka hazina mkuu wa serikali Chris Kiptoo Julai 11 na kuichapisha kwenye tovuti ya bunge. Bajeti hiyo inaonyesha Kenya itatumia dola bilioni 30 kutoka bajeti ya dola bilioni 31 iliyotangazwa hapo awali. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.